Ndugu washiriki, ndugu watumishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union ya Kusini mwa Tanzania, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ningelipenda kutumia fursa hii pamoja na kuwasalimu, lakini kukupatieni taarifa muhimu kuhusiana na masuala yahusuyo kazi ya Mungu katika kanisa la ulimwengu. Kanisa la Waadventista wa Sabato lina utaratibu wa kufanya mikutano mikuu kwa jina la session kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo uendeshaji wa kazi yetu hutegemea muhula huo wa miaka 5. Kama mnavyofahamu, janga la corona lilisababisha kuvurugika au kuahirishwa kwa mkutano mkuu ambao ungefanyika mwaka jana 2020, kwa sababu kusingewezekana kusafiri kwa wajumbe kuelekea taifa la Marekani kwa ajili ya mikutano mikuu. Sasa watu wamekuwa wakiuliza, hasa wale walio wajumbe wa mkutano mkuu na baadhi ya washiriki, kwamba sasa mambo yakoje. Nitoe taarifa hii rasmi ya kwamba mwaka jana kamati kuu ya conference kuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni ilipitisha kuahirishwa kwa mkutano mkuu ambao ungefanyika Indianapolis katika taifa la Marekani mwaka jana, na kutangaza ya kwamba ingefanyika mwaka huu Mei 2021. Baada ya kuangalia mwenendo wa janga la COVID-19 katika mataifa ya ulimwengu likiwemo taifa la Marekani, na kuona uwezekano wa wajumbe kusafiri kuhudhuria mkutano huo, imeonekana bado kuna tishio kubwa la virusi vya korona mahali pengi duniani, na hivyo kupelekea kanisa kupitisha uamuzi huu ambao ulipitishwa tarehe 12 mwezi wa kwanza 2021 na kamati kuu ya utendaji ya conference kuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ya kwamba mkutano mkuu ambao ulipangwa kufanyika Mei 2021 unaahirishwa tena mpaka Juni 6 hadi 11 2022. Hii ni kutokana na hali niliyoieleza tete inayosababishwa na janga la korona ulimwenguni kote. Pamoja na kuahirishwa kwa mkutano huo mkuu, ninawatia moyo kanisa lote, watumishi wa kanisa pamoja na washiriki, kuendelea kuchapa kazi kwa ajili ya Mungu wetu. Kuahirishwa kwa mikutano mikuu, yani session, kusitufanye sisi tukabweteka, bali badala yake tusonge mbele kwa imani. Katikati ya mawimbi haya ya korona, sisi tuonyeshe imani kwa Mungu wetu aliye hai. Hususan taifa letu la Tanzania ambalo lina fursa ya kufanya mikutano mbalimbali, kazi mbalimbali, kama mnavyoshuhudia ya kwamba Bwana ametutendea mambo makuu. Tutumie fursa hii kufanya kile Mungu anachokusudia tukifanye. Niwaombe wachungaji, niwaombe watumishi wengine wote na washiriki, tushirikiane na wazo kuu, kauli mbiu ya kanisa la ulimwengu, nitakwenda kuwafanya wanafunzi. Vyombo vyetu vya habari, viwanda vyetu vya kuchapa vitabu, maduka yetu ya kutawanya vitabu, taasisi zetu za elimu, taasisi zetu za afya, makanisa yetu mahalia, kila mahali tujipange kuhakikisha ya kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake. Mungu awabariki. Pamoja na hayo, tuliombee kanisa na tuombee ulimwengu. Janga hili kama mnavyofahamu ni dalili za kurejea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 24 ya kwamba mtaona majanga kama haya tauni kila mahali. Tunapoyaona haya sisi, badala ya kuvunjika moyo, tutiwe moyo, tuwe na matumaini, tusiogope. Yesu anakuja haraka. Niwatie moyo, twende pamoja kumtumikia yeye aliyetuita kutoka gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Basi tuombee mkutano mkuu uliopangwa kufanyika 2022 Mungu awezeshe jambo hilo kutendeka kwa ajili ya ustawi wa kazi yake. Na kata kama haitatokea hivyo, tuombe ya kwamba Mungu afungue njia ya namna kanisa linavyoweza kutekeleza wajibu wake. Mungu awabariki. Asanteni sana. Tuchape kazi, Yesu anakuja tena.